Kuwa na tabia za
Mjomba, mjomba,
Mjomba, usimpige, mjomba, usimpige.
Kunyanyukia na kichwa mimi sasa hivi.
Na wewe kelele, mpumbavu, malaya mkubwa wewe. Nakupasua. Nichukue kesi, bora niende jela.
Ebana, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Naomba uguse alama ya kengele subscribe, utakuwa umenisapoti. Tuendelee kusumbua mjini, tuendelee kutanua mabawa. Naam. Assalamu alaikum. Simizo Mpageni jamani, kama kawa kama dawa. Siku tatu nne za hapo nyuma jamani, kuna kipengele ambacho mimi nilikiwasilisha kwenu. Ni swala ambalo lilikuwa linamhusu ndugu yangu hapa, baada ya yeye kunitafuta alivyowasili kutoka Mbeya na alivyonielezea tukio lake, bwana, mimi na mwanamke wangu lakini mjamzito, nilivyosafiri ameenda nyumbani kwa mama, na situation ambayo ilikuwa inaendelea baada ya kufika kwa mama ni alikuwa analala chumbani kwa mdogo wangu. Swala lile mimi baada ya kuendelea kulifuatilia hivi na hivi, kuwaita, kuwahoji na nini, tukagundua kwamba kumbe sio kulala tu, ila mdogo wake alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke wake, na ikapelekea situation kwamba yule mdogo mpaka mara ya mwisho anakiri kwamba ule ujauzito ni wa kwake yeye. Na hii video ndugu yangu hapa ameiona. Hii situation jamani, imeleta mambo mengi sana magumu, imezua ugomvi mwingi sana baina ya familia mbili, baina ya familia ya mwanamke na familia ya mwanaume. Lakini pia upande wangu mimi pia nimelaumiwa sana na ndugu sana sana wa mwanamke, wananipiga mawe mpaka kesho kutwa kwa sababu ya kuiposti ile video. Kwa kiukweli inaleta shida sana, hivi ninavyoendelea kuiposti bado inaendelea kuniletea shida, kwa sababu wameona kama ndugu yao yani ameonewa yule mwanamke kwa sababu ya kile kitendo ambacho amekifanya. So mimi nimepokea lawama nyingi sana na nafikiri naendelea kuzipokea bado kwa sababu ndo kazi yangu. Umeona? Sasa jambo ambalo niko nalo mpaka sasa hivi, mama yake na jamaa yangu hapa bado hayuko katika situation nzuri kwa sababu hajui mtoto wake yuko wapi. Kwa bahati nzuri, kitu ambacho mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mshikaji kila nilikuwa nikimpigia simu hakuwahi kuacha kunipokelea. Alikuwa bwana Zompa, kuna jambo nafanya nitakupigia. Ndio maana nilikuwa namtia matumaini mama yake kwamba bwana mshikaji yupo, umeona, na utaonana naye, kwa sababu ya uondokaji wake. Na maana mama alikuwa anapata wasiwasi, hajui kijana wake yuko wapi. Jana mimi niliweza kuwasiliana na mshikaji wangu, na maana mimi kuna sehemu nipo, siwezi kuja huko, maana nilimuita aje mtaani nani ofisini kwangu ili tuzungumze, akasema mimi siwezi kuja huko, lakini labda wewe unifuate mimi kesho kama utakuwa na muda. Na leo mimi ndo nimeamua nije nionane na mshikaji. Nimekuja nimemkuta maeneo ya huku, japokuwa hajaniambia niseme ni sehemu gani, na mimi siwezi kusema. So ndo nimekuja hapa na lengo ambalo limenifanya nije hapa leo bwana ndugu yangu ni kutokana na situation ambayo ipo na inaendelea kwenye familia yako. Kwanza nimetafutwa na mjomba wa yule mwanamke wako, kitu kama hicho, na ameniambia pia leo anahitaji kuonana na mimi. Kwa ina maana nafikiri baadaye, maana nishawasiliana naye asubuhi, nitakwenda kuonana naye. Kitu ambacho mimi nilikuwa nakuomba jambo hili, kwa sababu tumeshalianzisha mwanangu, na kwa sababu wewe toka mwanzoni uliamua kuja kunishirikisha mimi, lengo lilikuwa ni kupata suluhu. Umeona bwana? Sasa jambo limeshanifikia tayari na lipo katika mikono yangu, na tayari hata mimi pia linaniandama. Kwa mimi ninachokiomba tulimalize tukiwa pamoja. Yaani usiliishie kati kwa sababu mimi ngoja nimwachie Zompa. Bado inakuwa haijakaa sawa. Kwa kitu ambacho mimi kimenifanya leo nikutafute, kwanza mama yako umemweka katika wakati mgumu kwa sababu umeondoka, umemwachia ujumbe na hajui uko wapi. Sasa sijajua kwamba ulivyotoka pale siku ile tulivyoachana pale Ubungo, sikujua situation gani ambayo ulikutana nayo mpaka ukaamua uondoke. Labda nikuulize sasa, si ni kitu gani ambacho kilipelekea wewe ukaamua kuondoka nyumbani?
Bwana Zompa, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu amefanya nimefika salama hapa nilipo.
Ndio.
Alafu kitu cha pili, nimekubaliana na wewe kuja hapa nilipo kwa sababu nakuamini. Na kwa sababu umefanya kitu kikubwa sana maishani mwangu.
Ndio. Ndio.
Mimi maishani mwangu hakuna kitu ambacho nilikuwa nakithamini kama mwanamke.
Ndio.
Ila wewe umekuja kunifungua macho, nimeona kila kitu.
Ndio, shukrani.
Na kwa hiyo mimi nakuheshimu sana. Na ndio maana simu zako nilikuwa sisiti kuzipokea.
Shukrani.
Ndio.
Na huku niliko mimi hakuna mtu anayepajua zaidi yako wewe.
Kabisa.
Na kuhusiana na masuala ya familia yangu Zompa, ningekuomba Mwimba, achana na ile familia. Kwa tukio ambalo nimepigwa mimi, ningekuomba achana nao. Wakikuuliza kuhusu mimi waambie wewe utambui. Pale sina mke, sina mdogo, si unaelewa? Kuna muda mwingine najifikia nasema labda na mama naye alikuwa njama moja na wale.
Ah, hiyo haiwezi kawa sawa.
Huwezi ukaniambia haiwezi ikawa sawa wakati
Kwa sababu gani? Unajua kama umeona video ya mwisho ambayo mimi nimeposti kwamba hadi bibi mkubwa mwanangu ilipelekea katika stage hata yeye pia alikuwa anaishiwa nguvu baada ya kugundua. Kiukweli mama tusiseme kwamba alikuwa analijua hili. Hapana. Ni mkubwa katika ile ya usiki. Isipokuwa yeye ni ameona tu zile situation ambapo walipofika pale nyumbani mara wanaangania wakalale wote, na kama angekuwa yeye anahusika katika ile asingekupigia simu bro. Yeye ndo mtu wa kwanza kukupigia simu kukuambia bwana mke wako ana force kulala na shemeji yake. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza. Kwa mama tumtoe katika hili.
Zompa
Na mpaka dakika hii mkubwa hayuko sawa, yani hayuko sawa mwanangu. Ndio mimi mpaka yani bado napata nguvu ya kutafuta wewe bila kuchoka kwa sababu ya bibi mkubwa hayuko sawa. Ameshamfukuza yule mwanamke wako na mdogo wako pia pale nyumbani sasa hivi hayupo. Yuko anaishi sio na washikaji zake huko. Huyo mwanamke wako si ndio amerudi kule nyumbani. Na jana alikuwa na mjomba wake, walikuwa wote pale.
nyumbani wapi?
Siku ile aliondoka, anafikiri alienda nyumbani kwako. Lakini baadaye nilivyoongea na ule mdogo wake akasema hamna pale, hajakaa. Kaenda sijui kwa dada yake sijui wapi huko. Jana akanipigia simu yuko na mjomba wake ambao ndo alikuwa ananitafuta mimi sasa. Ushaona? Na ananiambia bwana yule mjomba wake bwana, kama inawezekana tukutanishe na nani, kwa sababu hili jambo tumeona wewe ndio umelishikilia. Tunaomba tukutanishe na huyo, nikutanishe na huyo mpwa wangu mimi, mkwe wake sijui mkwe wake wewe ndo anataka kuonana na wewe sasa mjomba wake. Hili jambo liishe, unajua linaisha vipi.
Zompa, kwa heshima yangu mimi kuheshimu wewe ndo ametumia ushawishi uje unibembeleze, unidanganye danganye.
Ah, sio kama ngudanganye mwanangu, kutokana na nini jambo silishaanzwa. Kwani mwanangu kuachana bei gani mwanangu?
Sawa sawa, mimi sijakataa. Kwani mimi nimekataa?
Mm.
Na ningekuwa sitaki nisingekuelekeza. Unajua huku wewe umekuja huku ni Basiaya,
Yeah. Naelewa. Yeah, naelewa.
na huku Basiaya hii barabara ya kuelekea Bunju.
Naelewa.
Sasa niambie, heshima yangu kukufanya wewe ufike huku sio kigezo cha kunishawishi mimi nirudi kwenye ile familia.
Ah, ndo maana sijakwambia urudi kwenye ile familia. Ila katika kuachana pia kuna process. Katika kuachana pia kuna utaratibu. Ushaona eh? Kweli najua hili ni ndoa mwanangu. Na kuna process inabidi zifanyike. Kuonana nao sio kama ndo kurudiana nao. Kwa kiukweli jambo lilipofikia, hata kama ningekuwa ndo mimi, kiatu chako mwanangu ni kizito sana mwanangu. Yaani bado kinabana. Shansoma, siwezi nikaongea chochote isipokuwa situation ilipofikia mimi nakuachia wewe na moyo wako. Kila mtu na moyo wake. Kama kuachana, kama ni kusema kurudiana, hiyo ni juu yako wewe. Lakini mimi nilikuwa tulimalize pamoja, na maana kama tunakutana na huyo mjomba wake, basi kama inajulikana umemwacha, unamkabidhi kwa ndugu zake. Ama kuna situation yoyote inatokea, kama unamkabana huyu kuanzia leo wa kwenu, hayupo tena kwenye mikono yangu. Shansoma, hicho ndio kitu ambacho kimenifahamu mimi nikutafute wewe. Kwa sababu bi mkubwa mwenyewe, yani mama yako kiukweli bado anapitia situation ngumu kwa sababu ya jua uko wapi, na hivyo simu ndo sijui mwafanyeje, yani ndo hakupati kabisa.
Zompa, labda nikuulize swali, wewe wamekulipa shilingi ngapi unifuatilie?
So lazima sio kulipa, wewe ndio ulinitafuta mimi mzee. Alafu mimi sikia nikwambie.
Sawa, maana naona kama vile wewe yani umepewa kitu ili mradi unifuatilie mimi ijulikane niliko mimi, nimekuelekeza nilipo kwa heshima.
Sasa nisikize ngoma kitu kimoja kuhusiana na swala la mimi kulipwa, mwenyewe unajua. Mara nyingi mimi napendaga kufanya kuliko kulipwa, sababu watu wengi huwa wanashindwa kunilipa mimi, anashindwa kumudu gharama zangu. Kwa hiyo naamua tu kubless ili mradi mwenyewe nizidi kukua kupitia ya kuijenga nini jamii yangu. Kwa hiyo mimi napenda tu kuwasaidia watu, napenda nilifanye jambo likiisha mimi kwangu nasema alhamdulillah. Yaani nafurahi kuona watu wameelewana, nafurahi kuona kuna changamoto fulani imetokea afu nimeitatua, mimi na enjoy. Umeona? Hicho ndio kitu ambacho mimi nakitafuta hapa. Kama itapatikana suluhu kwa kuachana, basi sawa mtaachana, lakini suluhu itapatikana. Kama itapatikana suluhu labda sijui kuna maelewano yote yametokea, mimi hiyo sijui. Ila nilichokuwa nakiomba ufike.
Mdogo wako nafikiri nilimuelekeza aende pale nani ofisini kwangu. Mdogo wako nafikiri nikitoka hapa nitamkuta pale. Na nilipanga nikitoka hapa ndo nimuite na ule huyo mjomba mtu aje na ule dada pale. Na maana niwape salamu zako, ama kama itawezekana tutakuwa wote, ama sijui tutafanya vipi. Lakini nataka ile jambo mwanangu liishe. Kama unamkabidhi kwao basi mkabidhi kwao. Ili swala wameliona kwenye mitandao, mimi wamenitafuta sana, wananisumbua sana mwanangu. Yaani wananisumbua sana. Mara sijifuta hizo video huko, mara sijui nini, yani mambo yamekuwa mengi. Shansoma, mambo yamekuwa mengi, wanataka mimi nifute video, mara sijui nini. Umeona? Mimi sijali kuhusiana na hayo mambo. Sasa ninachokiomba mimi mwanangu, kwa nini kwanza wewe hutaki kukutana nao? Unahisi nini kitatokea mwanangu?
Zompa. Yaani mimi ikitokea nikakutana na watu hao wawili, mdogo wangu na mke wake.
Ndio.
Sio mke wangu, yule mke wake. Ndio maana nimekuja kukaa mbali.
Sio mke wake kwa sababu hajamuoa, yani tuseme ni awala yake.
Eh, awala yake. Malaya mwenzie, mtu na malaya wake. Yaani tukio ambalo nilikuwa nimeliwaza. Ndio maana nikaamua kwanza kutoka kule Ubungo nimekuja kukaa. Sababu akili yangu ilikuwa muda wote inazunguka. Na wewe unavyosema sijui dogo nimwambia aende usiku wako. Yaani kwanza mimi nikaonane na huyo dogo. Unataka niende jela au?
Yaani lengo sio wewe kuonana na ule dogo mwanangu. Lengo ni kukutana na ule mjomba mtu. Mimi ninachokitaka kama unamkabidhi yule mjomba wake yule dada basi umkabidhi.
Zompa, mimi kwani nilimuoa mjomba wake? Mimi nilioa mwanae, sijamuoa mjomba. Au amekutuma talaka nikuandikie talaka wapelekee?
Sasa sikia ngombe kitu kimoja mwanangu. So lazima niko hivi. Mwanangu, udugu haufi hata iweje. Udugu haufi hata iweje. Yule pale ni mwanamke tu mwanangu. Lakini yule pale yule mwingine ni mdogo wako Lamso. Anasoma. Kwa Lamso bado atabaki kuwa tu ndugu yako hata iweje. Anasoma. Kwa sasa situation ya kusema eti wewe ndo mdogo wako mwanze kuwa maadui kwa sababu ya mwanamke, hii haijakaa sawa. Naye mpaka kesho kutwa anapiga simu analia, bwana Zompa kaka, bwana mimi sitaki kukosana naye. Kaka bwana mimi nimemkosea sana blaza, lakini situation yote mwanamke ndo amenishawishi. Kaniletea mitihani mingi pale nyumbani kwa kaka mpaka mimi nikaamua kuondoka, mwanamke kanishawishi. Mimi nataka nimuombe msamaha kaka, anakuomba sana msamaha.
Ngoja nikueleze kitu kimoja Zompa. Sawa brother, naomba nikwambie kitu hiki kimoja. Labda hichi kitu labda kama sikukwambia. Mimi yule dogo nilikuwa naishi naye nyumbani kwangu. Tulikuwa tunaishi watu hao. Mimi, huyo mke wangu na yeye dogo. Labda akitoka akienda kambini kwenye mambo yake ya mpira, akirudi tulikuwa tunaishi. Ila nikaona mambo yanazidi, mambo yanakuwa mengi mengi, ikafikia hatua nikaona dogo, mnenda wapi?
Nyumbani.
Na hiyo situation yote ilitokea kwa ambapo mke wangu mimi ana mimba kama ya mwezi mmoja.
Ndio.
Sijui unaelewa? Yaani ile sijui unaelewa, yani kama mimi nikifika mke wangu ananuna. Unaona? Yaani mimi nikifika chakula nawekewa hapo mezani. Mimi nimechoka, mimba inanisumbua, nahitaji nikapumzike. Kipindi cha nyuma chakula mimi kinatengwa mezani, tunakula na mke wangu. Hata nije saa 8 usiku. Dogo kalala, mimi nitakula na mke wangu, atanisubiri nile. Ila baada baba ya ile mimba mwezi mmoja, mimi nikasema labda kweli labda mimba tu inamtesa mke wangu, mimba bado changa. Sikuwahi kuwaza kama kweli dogo ameama. Alafu ile mimba kiufupi, mimba sio yako. Labda tu nikueleze.
Ya hilo swala Lamso ameliongea pale kwamba anasema yeye ndo alikuwa muda mwingi pana yule mwanamke kuliko wewe, kwa sababu ni mtu wa kutoka sana, ukija umelala siku mbili umeondoka. Na yule mwanamke inasemekana kwamba yule dem katika maelezo yake kwamba sijui oh, nimemaliza siku zangu nilishamwambia Lamso kwamba hii nitapata mimba, lakini akafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ina maana maelezo yao tu wenyewe ya kujifunga.
Sasa umeona?
Mimba imeingia kipindi wewe hauko nyumbani, maelezo ya yule mwanamke.
Sasa jaribu kuvaa viatu vyangu. Wewe kuwa mimi.
Mwanangu pole sana. Yaani kwa kifupi mwanangu wewe umepatwa na mtihani mzito sana.
Mvaa viatu. Jaribu kuvaa viatu vyangu kwanza.
Moja mke, mbili mdogo. Situation unayopitia mwanangu ni ngumu mno. Ndio mimi nimekuomba mwanangu kuwa na subira katika hili.
Ah,
Kuwa na subira mwanangu. Yaani kuwa na subira sana kwa sababu
mimi labda nikueleze kitu kimoja Zompa. Yaani kwa heshima yako na ushawishi mkubwa ambao umekuja nao, ningeweza kusema anaweza kuwa tayari kukutana nao, ila kwa jazba nilokuwa nayo kaka, nisikufiche. Nisikufiche.
Sasa na mimi kitu ambacho nakiomba ni kwamba mwanangu, vaa roho ya paka mwanangu. Vaa roho ya paka mwanangu, libebe hili jambo. Maanake ujikaze upate tu ule ujasiri hata wa kusikiliza, hata kama utotoa neno lolote, ila upate tu ule ujasiri wa kusikiliza baba mjomba mtu anaongea nini, alafu yafanyike basi maamuzi, kama unamwacha ama kama unafanya sijui namna gani vipi.
Hiyo iko wazi. Swala la kumwacha hiyo iko wazi.
Ya, lakini usilipize uadui wa mdogo wako mwanangu.
Zompa usiongee hivyo.
Ni bora.
Yaani yule dogo mimi nikiona naye hivi nisipomshusha shingo.
Ndio maana nasemaje, sasa huko kote tusifike. Mwisho wa siku ona mishemishe zako na mifumo yako kibao inatakiwa kuendelea. Huko tusifike ndugu yangu. Ndio maana hata mimi nahofia kuwakutanisha. Nahofia kuwakutanisha. Mimi sitaki mfike huko. Yaani sihitaji mfikie huko. Japokuwa tu unaweza ukamsamehe kwamba lakini aishi akae mbali na wewe afanye maisha yake. Hivyo mambo yasonge. Maana mwenye blaza mimi ndio kila kitu ananifanyia kila kitu.
Anaongea huo upumbavu. Ningefuga kwa hizo pesa ambazo nimemfuga yeye, ingekuwa mbuzi angekuwa ni mkubwa kiasi gani? Huyo mbuzi si ningemnywa supu mimi hata kama angevunja vitu ndani. At least ningemnywa supu huyo mbuzi, ningejifariji. Yeye nitamfanya nini?
Ah,
Atafanya nini? Mdogo wangu ameshindwa kukaza kwa shemeji yake.
mwanangu, wanawake wanavishawishi sana mwanangu. Yeye mwanamke wako anacholalamikia ni kwamba sasa mimi alikuwa anipi muda, akija anakaa siku mbili anaondoka, anakaa wiki tatu, akija siku mbili anaondoka.
Bro, utakula mapenzi. Utakula mapenzi nisipo fight kutafuta pesa.
Ya, mimi naelewa lazima tufight mwanangu, lazima tupambane tafute hela.
Yaani labda tu nikwambie kitu Zompa.
Sasa
Mwanamke ajue anachokitaka. Ningekuwa sina pesa bado angemtafuta mwenye pesa. Sijui unanielewa? Ningekuwa sina hela basi ningemtafuta mwenye nini? Mwenye hela. Ila kwa sababu vichenchi vipo ndio maana anakuwa na kiburi.
na kitu kingine nilichokigundua mwanangu, sijui kwa nini mwanangu, wanaume wengi sana ambao samte moja Mwenyezi Mungu anajalia bado tunakuwa tuna busara na hekima fulani. Yaani sijui kwa nini nakuaga hivi yani. Mtu ambaye amekuwa ametulia anampataga mtu ambaye yani hayuko sawa. Kiukweli mwanangu, yule mwanamke mwanangu hajali, sio muoga, hana wasiwasi. Yupo katika situation ambayo anaweza akafanya kitu cha hatari afu bado akakaa tu kawaida. Hasisikitike wala asihuzunike. Ndio kitu ambacho kinajiuliza, huyu mwanamke ana roho ya kiasi gani? Hajali hata kidogo mwanangu. Mwanangu pole sana pale ulipotea mwanangu. Kwa yule mwanamke mwanangu, sikufichi, ulipotea vibaya. Yaani yule mwanamke wako ni mtu wa ndio. Inawezekana kila anachoambiwa yeye ni ndio. Alafu ni mwepesi sana kushawishika kufanya chochote.
Yaani kama wanasemaga eti familia wanaroga binti zao waolewe. Ah, kweli waliroga. Yaani kuna muda nafikiria yani. Ah, kweli kaka dawa zipo. Unadhani? Dawa zipo. Labda mimi tu cha kukuomba Zompa na cha kukusaidia. Wewe kakutane nao, ongea nao. Mwambie bwana Ashrafu yeye amesema hana muda wa kuonana. Tuko busy.
Sasa mwanangu Ashrafu, mimi naomba unisaidie kitu kimoja. Mwanangu. Naona na huyu si ndio huyu mjomba wake anitumia message hapa kwamba utatuita muda gani, sisi tuko tayari kuanzia sasa hivi. Unaona, maana niliongea nao asubuhi wako sawa kuja kuonana na mimi.
Mimi ambacho nakuomba ndugu yangu, kama kutoka kuna uwezekano ndugu yangu, tuonane na huyu mjomba wake mwanangu. Tulimalize tu hili jambo yani mwanangu. Yaani angalau basi umkabidhi tu afu urudi kwa bi mkubwa basi hata leo mwanangu kamsalimie. Bi mkubwa anasema wewe ndio kila kitu, wewe ndio nguzo, ndio kila kitu. Yaani wewe ndio kila kitu kwa bi mkubwa. Sasa bi mkubwa anaona mama mmemtia katika shida kwa sababu nyewe wote vijana wake. Wewe umeondoka nyumbani, hajui umeenda kujizuru, umeenda kufanya nini. Mdogo wako naye ndo hataki kabisa kumuona pale nyumbani. Yaani angalau basi hata bi mkubwa asipitia hizi situation. Maana mama, hakuna mzazi ambaye anaweza kuvumilia kumuona kijana wake yuko katika hali ngumu. Yeye hawezi kuwa sawa. Kwa bi mkubwa hawezi kuwa sawa mpaka ahakikishe wewe umekuwa sawa. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kingine kimenipa nguvu mimi kuja kukutafuta mwanangu. Bi mkubwa anapitia situation ngumu. Basi angalau uenda kaongee na mama, bwana mama sikia. Yule mwanamke mimi yaani mtoe tu wasiwasi hata kama unaumia, mtoe wasiwasi. Mwambie bwana mama, yule mwanamke mimi nishaachana naye, mama yashapita, tunaendelea na maisha mengine, mama mimi naendelea na mishemishe zangu. Alafu ukitoka hapo hata kama unaumia unaendelea kuumia. Lakini bi mkubwa asijisikie vibaya. Kwa mimi nilikuwa nakuomba kama kuna uwezekano tukaonane hata na mama basi, ili ajue basi wewe uko sawa mwanangu. Bi mkubwa anapitia situation ngumu. Tatizo limeshatokea basi sasa bi mkubwa naye asiingie kwenye shida.